Habari ya weekend, mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni Jumamosi njema kabisa, Agosti 24 mwaka 2019, na ni matumaini yangu weekend yako ni njema na unaendelea vizuri popote pale ulipo. Karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kama kawaida, kila asubuhi huwa tunakuletea uchambuzi wa vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele kwenye kurasa zetu za mbele na za nyuma za magazeti ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la Daily News ambapo kwa leo habari kubwa kabisa kwenye ukurasa huu ni Benki ya Dunia yampongeza JPM mradi wa Standard Gauge. Ni kubwa hiyo ambayo unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili. Lakini nyingine ni uchaguzi wa serikali za mtaa Novemba 24. Waziri mkuu aonya watumishi wa umma, amweka kitimoto Ded wa Lindi. Pia ni kwa sababu gani unaweza ukasoma habari hii undani wake kwenye gazeti hili. Na zaidi ya mawakili 10 wawakilisha hoja 8 dhidi ya Tundu Lissu. Ni nyingine pia hiyo ambayo unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili la leo la Daily News. Kwenye michezo na burudani, ukurasa wa nyuma utapata habari kubwa inayosema Yanga yapania kuvuka kikwazo cha Township Rollers leo. Lakini nyingine ni AS Kigali yazima ndoto za KMC. Michuano ya vilabu barani Afrika ni nyingine pia hiyo kubwa ya michezo. Na kivumbi ligi kuu kuanza leo ni habari nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye kurasa za nyuma za gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo kuna kubwa inayosema uchaguzi serikali za mitaa Novemba 24. Ni kubwa hiyo, lakini pia utekelezaji mradi wa SGR waikosha Benki ya Dunia. Pia utaisoma habari hii kwenye gazeti hili. Mawakili wa serikali mguu sawa kesi ya Tundu Lissu. Na nyingine ni wakili amlipia JPM deni la milioni 5 hospitali ya Muhimbili. Ni nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la HabariLeo. Kwenye kurasa za michezo utapata habari kubwa inayosema Yanga Azam mguu sawa, lakini nyingine ni KMC yang'oka kimataifa, pia imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Mabondia wanamieleka kuchuana leo. Ni baadhi ya habari hizo ambazo utazipata kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya Daily News na HabariLeo utahabarika kwa habari hizi ambazo nimekusomea hapa na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tofauti na hapo, tunaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Unaweza kusubscribe kama haujafanya hivyo ili upate habari zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Lakini pia endelea kutembelea tovuti zetu ambazo ni www.habarileo.co.tz na www.dailynews.co.tz, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuungana nami kwenye uchambuzi wa magazeti leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Weekend njema kwako.